Na mpaka muda huu tunaona kule ndani kuna watu tayari washaingia, japo mechi ni saa 2 usiku, lakini watu tayari washaingia ndani. Ngoja tuvuke barabara hapa tuende tukaongee na mashabiki wanaotaka kununua tiketi muda huu, tuone inakuwaje hapa. Muda huu watu ni wengi, watu wamefurika, tiketi zinaendelea kununuliwa, bado watu wamepanga mstari kwa muda mrefu zaidi, wengine wameshika viuno kama hivi. Bana, ndugu yangu, mambo vipi? Mambo vipi?
Safi.
Bana, una muda gani hapa?
Tangia saa 7.
Tiketi, utaratibu wa tiketi ukoje?
Tiketi hali ngumu.
Waliko wake ngumu ukoje?
Hakuna tiketi, wanasema zimeisha.
Tiketi zimeisha saa ngapi?
Sijajua zimeisha saa ngapi.
Wewe umefika saa 7, tiketi umeambiwa zimeisha. Labda hawajatoa utaratibu wote, zinapatikana vipi?
Mpaka sasa hivi bado taratibu hujajulikana.
Okay, sawa, haina shida. Kwa tuendelee kuongea na washabiki wengine waliokuwepo hapa karibu hapa, watu ongea na mwana Jangwani. Bwana bro, mambo vipi? Zungumza kidogo, tuzungumze kidogo. Umefika tangu muda gani hapa? Kaka, mambo vipi? Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Bwana, upo tangu saa ngapi?
Toka saa 6.
Tiketi, utaratibu wa tiketi ukoje?
Tiketi tunaambiwa hapo bwana zimekwisha ila zitaletwa, lakini mpaka sasa hivi hazijaletwa.
Tiketi zimeisha saa ngapi hapa?
Tiketi zimesha saa 6:30.
Wewe umefika saa ngapi?
Nimefika saa 6 kamili.
Kamili. Lakini bado kuna watu wengine tunaona wako ndani.
Watu wapo ndani, lakini ndio kama hivyo unavyosubiria tiketi na watu bado wanakuja. Tiketi hujapata.
Na kama zimeisha tuambie zimeisha tuondoke, madirisha bado hajafunga.
Yaani issue hata watuambie kama za shilingi 10,000 15,000 tutachukua tiketi, lakini mradi watuletee tu, lakini hata wauzaji unavyoona hawapo kabisa. Ndio.
Bana mtazamaji, kama unavyoona utaratibu hadi sasa hivi ni mgumu, watu ni wengi, watu wamepanga mstari kwenye eneo hili la ununuaji wa tiketi, lakini tiketi tunaambiwa zimekwisha. Hata wahusika nao mule ndani hawaonekani. Watu ni wengi kweli kweli, tiketi zimeisha. Sijajua utaratibu umeandaa vipi, lakini ngoja tuone utaratibu unaendeleaje hapa.